Mtazamaji, ni wakati wa spoti. Bingwa wa London Marathon Amos Kipruto ni mwingi wa matumaini kuwa atatoa ubingwa wa mbio hizo kwa mara ya pili mtawalia licha ya upinzani mkubwa kutoka kwa wanariadha wengine tajika. Mwanahabari wetu Victor Wafula alitangamana naye mazoezini kabla ya kufunga safari ya London na kuandaa taarifa ifuatayo.
Msimu wa mbio za masafa marefu almaarufu marathon wa mwaka jana ulikuwa kufana sana kwa Amos baada ya kumaliza wa pili kwenye mbio za Tokyo mwezi Machi nyuma ya mshikilizi wa rekodi ya dunia Eliud Kipchoge kabla ya kutua ubingwa wa London miezi 8 baadaye.
I got that opportunity to run in London, and that opportunity I did not waste. It was really a tactical race at that time, and I say I was really prepared.
Katika makala ya mwaka jana, Kipruto alikuwa mwanariadha wa pekee kuiwakilisha Kenya kati ya Waethiopia kiasi cha haja. Mwaka huu ana upinzani mkubwa baada ya wanariadha wengine wa haiba kubwa kujiunga na mbio hizo. Miongoni mwao ni bingwa wa Valencia Marathon Kelvin Kiptum ambaye ni mwanariadha wa tatu wa kasi zaidi ulimwenguni kwa muda wa saa 2 dakika 1 na sekunde 53. Aliyekuwa mshikilizi wa rekodi ya nusu marathon Geoffrey Kamworor na Kenenisa Bekele wa Ethiopia ambaye ni wa pili duniani kwa kasi nyuma ya Kipchoge.
The field is really strong this year, but I think everybody will go and fight for the position which will be on that day. And I myself, I'll fight for the best, because I know I'm a defending champion, and I'll put aside a defending champion and fight for the best. We have done our part with my coach, my training mates. So the remaining part is to go and show the world that I did not sleep. I did not sleep during the preparation.
Anasimulia kuwa amekuwa akifanya mazoezi tofauti tofauti ili kuweka mwili wake katika hali imara kwa mashindano hayo.
I have been doing a lot of sessions with my coach and the entire team for Two Running Club and my training mates. We have been training within an environment of Kapsabet, Nandi County, and Nandi Hills, where we usually do our normal long runs there.
Nyota huyu mwenye umri wa miaka 30 anasimulia kuwa ushindi wa mwaka jana aliukabidhi kwa siku yake ya kuzaliwa, kwani aliupata siku chache tu baada ya siku hiyo. Mwaka huu iwapo ataibuka mshindi, anadhamiria kukabidhi kwa wanawe watatu.
They usually call me, they usually need me to be with them, but I told them, oh, I'm really busy, I'm tired, and they understand me. Sometimes even this holiday, they used to call me, hey, we need to go and play somewhere. And I told Baba, I am busy now. Understand me, I have a race soon. I'm going to fight for the best in London for them.
Akiwa na muda bora wa saa 2 dakika 3 na sekunde 13, Amos anashikilia nambari ya 5 miongoni wanariadha watakaoshiriki mbio za London. Licha ya kuwa katika nafasi hiyo, ni mwingi wa matumaini kuwa ataibuka kidedea. Victor Wafula, NTV.
Asante sana Victor Wafula.